Mwanamume wa miaka 56 umepatikana ukiwa umezikwa kwa kinyesi cha ng'ombe katika mtaa wa Kabati, eneo bunge la Kandara, kaunti ya Murang'a. Akithibitisha kisa hicho, kunradhi, OCPD wa Kandara Catherine Ringera ametaja kuwa atakayepatikana kuhusika kwa mauaji hayo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Andrine Kilemi na uketo wa taarifa hiyo.
Kilio, majonzi na huzuni ilitanda katika eneo la Kabati, eneo bunge la Kandara, kaunti ya Murang'a, baada ya mwili wa mwanamume mwenye umri wa miaka 56 kupatikana ukiwa umezikwa kwa kinyesi cha ng'ombe ndani ya boma lake. Kulingana na wakazi ni kuwa shimo alimozikwa mzee huyo alilichimba mwenyewe kwa kusudi la kupanda mgomba wa ndizi, lakini hali ikawa si kama hiyo.
Nilikuwa naangalia huko huko wote, nikakuja nikaona hii mjibi hapa, nikaambia kijana kuja waangalie kama ndio huyu. Kijana akakuja akafanya hivyo, akaniambia ndio huyu, ndio huyu. Sasa nikamwambia, nikapiga nduru na nikaanguka hapo. Sasa nikamwambia hebu pigia sister yangu arudi ndio akuja aone vile huko.
Kifaa aina cha nyundo kilipatikana kando ya mwili wake pamoja na toroli iliyotumika kumbeba.
Atakayepatikana ni yeye mwenye kufanya hii kitendo, mimi kwa kuomba aletwe tu kidogo tumuone. Hakuna kitu tutamfanya, tumuone tu.
Familia ya mwenda zake inasema kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo ambaye alikuwa mfanyakazi katika boma hilo na mwenye asili ya Kiganda alitoweka kuanzia jana jioni na hajulikani aliko. Aidha, inadaiwa kuwa wawili hao hawajawahi kuwa na tofauti zozote. Inasemekana kuwa mwenda zake alikuwa ameuza ng'ombe mmoja kwa kima cha shilingi 130,000.
Kijana mwenye alimuua alikuwa mfanyikazi, alikuwa ameajiriwa kuchunga ng'ombe. Saa yenye nimekuja nikaambiwa simu ya anko imepatikana huko kwa kijana, nyumba yenye kijana alikuwa analala. Ilikuwa hapo juu ya meza. Hajatoa kitu, zote pesa ziko, kila kitu iko.
OCPD wa Kandara Catherine Ringera akithibitisha kisa hicho amesema uchunguzi umeanzishwa. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha General Cargo mjini Thika. Andrine Kilemi, TV47.